Katika ulimwengu wa soka duniani kumekuwa na majina ya vijana wenye umri mdogo sana ambayo kwenye karne ya 21 yamepata nafasi ya kuzungumzwa sana, na si tu kuzungumzwa sana ni kwa sababu ya uwezo wanaoonyesha pindi wanapokuwa katika uwanja, lakini pili, namna ambavyo wamekuwa wakizisaidia timu zao za taifa pamoja na vilabu ambavyo wanacheza. Hali ambayo imepelekea kuona ulimwengu ukiwa na vizazi vingine vipya kabisa ambavyo pengine vinaweza vikafanya mambo makubwa zaidi kama ambayo tumeona wakifanya wachezaji kama Lionel Messi, watu kama Cristiano Ronaldo pamoja na wengine. Ukitaja orodha ya vijana wadogo 10 ambao wanafanya vizuri kwenye soka duniani, huwezi kuacha kutaja jina la Lamine Yamal, lakini pia huwezi kuacha kutaja jina la Vinicius Junior pamoja na wachezaji wengine wadogo wadogo ambao kimsingi wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye ulimwengu wa kabumbu. Sasa leo tunatazama ubaguzi ulivyotawala katika tuzo za Ballon d'Or, tuzo ambazo kwa hivi sasa kimsingi ni kama zimepoteza mvuto, na tumeona watu ambao wamewahi kushinda hizo tuzo ya Ballon d'Or akiwemo Cristiano Ronaldo. Yeye aliwahi kuzungumza dhahiri shahiri akasema tuzo hizo zimeendelea kupoteza mvuto siku hadi siku kwa sababu wanaostahili kupewa tuzo si wale ambao wanapewa, na hili limekwenda kujionyesha katika ile tuzo ya Ballon d'Or ya mwaka 2024 ambayo imekwenda kwa kiungo wakati wa Manchester City na timu ya taifa ya Hispania Rodri, ambaye alifanikiwa kushinda tuzo hiyo kutokana na mchango wake mkubwa katika kutoa mataji kama ligi ya Uingereza pamoja na Euro 2024 pamoja na timu yake ya taifa. Rodri alishindana na majina makubwa kama Vinicius Junior wa Real Madrid ambaye aliangaza katika fainali ya ligi ya mabingwa na wachezaji wengine waliowekwa kwenye orodha kama Kylian Mbappe pamoja na Erling Haaland. Kwa upande wa wanawake, Aitana Bonmati wa Barcelona ndiye mshindi wa Ballon d'Or kwa wanawake, akituzwa kwa mchango wake katika ushindi wa kombe la dunia na timu ya taifa ya Hispania katika fainali ya michuano ya kombe la dunia kwa wanawake mwaka 2023 ambayo ilifanyika pale nchini Australia na New Zealand. Orodha ya wagombea pia ilijumuisha majina kama Bukayo Saka, Harry Kane pamoja na Emiliano Martinez kwa upande wa wanaume, na kwa upande wa wanawake wachezaji kama Tabitha Chawinga wa Malawi walikuwa sehemu ya kuwania tuzo hiyo ya Ballon d'Or. Ndugu mtazamaji wa Yuhoma Media Club, tuzo ya Ballon d'Or ilianzishwa mwaka 1956 na mhariri wa gazeti la Ufaransa Francois Football Gabriel Hanoti, na tuzo hii inatolewa kila mwaka kwa mchezaji bora wa soka duniani na inaaminika kuwa moja ya tuzo muhimu zaidi katika ulimwengu wa soka. Katika tuzo za mwaka 2024, hafla ya utoaji tuzo ya Ballon d'Or ilifanyika katika jiji la Paris nchini Ufaransa, na tuzo hii inakamilisha mchakato wa kupigia kura ambao unahusisha waandishi wa habari kutoka nchi mbalimbali duniani ambao wanachagua wachezaji 30 bora kwa mwaka huo, na mchezaji anayepata kura nyingi zaidi anapata tuzo hiyo ya heshima. Katika sherehe za Ballon d'Or mwaka 2024, tuzo kadhaa mbalimbali na Ballon d'Or zilitolewa ili kuwatambua wachezaji pamoja na makocha ambao walifanya vizuri msimu uliopita. Tuzo ya Kopa Trophy, kwa maana ya tuzo ya mchezaji bora chini ya umri wa miaka 21, ilikwenda kwa Lamine Yamal, mchezaji chipukizi wa FC Barcelona aliyenyakua tuzo hii baada ya msimu ambao huo kuvutia akiwa na timu yake ya taifa ya Hispania ambayo alisaidia kufika katika fainali za michuano ya Euro 2024 ambayo ilifanyika nchini Ujerumani. Tuzo ya Yashin Trophy, tuzo ya kipa bora, ilikwenda kwa Emiliano Martinez wa Aston Villa na timu ya taifa ya Argentina ambayo alituzwa kama kipa bora duniani kwa mchango wake mzuri ikiwemo katika mashindano ya kimataifa, mchango ambao uliwezesha timu ya taifa ya Argentina kuibuka na ushindi wa michuano ya mataifa ya bara la Amerika Copa America yaliyofanyika nchini Marekani. Tuzo ya Gerd Muller Trophy, tuzo ya mfungaji bora. Tuzo hii hutolewa kwa mfungaji bora wa msimu uliopita, lakini mshindi wa mwaka huu hakutajwa katika hafla hiyo. Tuzo ya Socrates, tuzo ya mchango wa kibinadamu. Tuzo hii hutolewa kutambua juhudi za kijamii au kazi za hisani za wachezaji. Tuzo ya Socrates ambayo Inatolewa kutambua juhudi za kijamii au kazi za hisani kwa wachezaji wa soka. Mwaka huu 2024 ilitolewa kwa mchezaji wa zamani wa soka Brazil anayefahamika kama Daniel Alves, na tuzo hii inajulikana kwa kutambua mchango wa kibinadamu wa wachezaji na ilianzishwa kutokana na jina la mchezaji maarufu wa soka wa zamani wa Brazil Socrates Brasileiro Sampaio de Souza Vieira de Oliveira, ambaye alijulikana kwa shughuli zake za kijamii na kisiasa wakati wa uchezaji wake. Kwa habari ya kusikitisha, Socrates alifariki dunia mwaka 2021. Daniel Alves alitambuliwa kwa juhudi zake za kusaidia jamii ikiwa ni pamoja na miradi mbalimbali ya elimu, afya na usaidizi kwa watoto pamoja na vijana. Tuzo hii ilitolewa wakati wa hafla ya kutangaza washindi wa Ballon d'Or mwaka 2024, ikionyesha umuhimu wa kuungana na mchezo katika shughuli za kijamii. Tuzo zingine ni ile Men's Club of the Year, ambapo Manchester City ilitambuliwa kama klabu bora ya wanaume baada ya mafanikio yao makubwa msimu uliopita, pamoja na Women's Club of the Year ambapo FC Barcelona iliibuka kama klabu bora ya wanawake kwa mafanikio katika mashindano ya ligi ya ndani na kimataifa. Sherehe hii ilifanyika kwa kusherehekea mafanikio binafsi, ushirikiano wa timu pamoja na uchezaji wa haki, huku majaji wakuu wakiwa ni waandishi wa habari wa kimataifa waliopiga kura kutoka katika mataifa mbalimbali duniani. Mtazamaji wa Yuhoma Media Club, watu wengi walikuwa na matarajio makubwa kwamba pengine nyota wa Real Madrid na Brazil Vinicius Junior angeweza kushinda Ballon d'Or ya mwaka 2024, na hii ni kutokana na mchango wake mkubwa wa ajabu ambao ameonyesha katika klabu ya Real Madrid. Katika msimu wa 2023-24, Vinicius Junior aliongoza timu yake kushinda mataji ya La Liga na Ligi ya Mabingwa Ulaya, huku akipachika mabao muhimu yakiwemo mawili dhidi ya Bayern Munich kwenye nusu fainali na goli la kumaliza mchezo katika fainali dhidi ya Borussia Dortmund. Pia alitunukiwa tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya mabingwa msimu huo huo. Mbali na mafanikio yake ya uwanjani, Vinicius Junior alipata uungwaji mkono mkubwa kutokana na juhudi zake za kupambana na ubaguzi wa rangi katika soka, jambo ambalo lilimpatia tuzo ya Socrates mwaka jana ambayo inatambua wanamichezo wanaofanya kazi za kibinadamu. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanabainisha kwamba ushindani ulikuwa ni mkali, hasa kutoka kwa wachezaji kama Jude Bellingham pamoja na Rodri ambao walionyesha kiwango cha juu. Hii ilifanya tathmini ya mshindi wa tuzo kuwa ngumu zaidi kuliko ilivyokuwa inadhaniwa awali, licha ya mashabiki wa Real Madrid kuona kuwa Vinicius Junior alikuwa chaguo la wazi kwa mwaka huu. Vinicius alizaliwa tarehe 12 Julai mwaka 2000 katika jiji la Sao Gonçalo, jimbo la Rio de Janeiro nchini Brazil. Asili yake imefungamana kwa karibu na mji aliyokulia wa Sao Gonçalo, ambapo wazazi wake Vinicius Jose Paixão de Oliveira pamoja na Tatiana Oliveira walizaliwa katika eneo hilo. Hii imempa malezi yaliyojaa utamaduni wa Kibrazil na kumpa mazingira mazuri ya kukuza kipaji chake cha mpira tangu akiwa na umri mdogo. Vini ana asili ya Kiafrika kama ilivyo kwa Brazil wengi wenye urithi wa kihistoria kutoka kwa waathiriwa wa biashara ya utumwa. Asili inaathiri sana utambulisho wake na maoni yake kuhusu masuala ya kijamii, hasa yanayohusiana na ubaguzi wa rangi. Vini amekuwa mstari wa mbele kupambana na ubaguzi wa rangi, akitetea hadharani urithi wake wa Kiafrika na utamaduni wa Brazil kupitia nyanja kama mtindo maarufu wa kushangilia ambao anaofanya mara baada ya kufunga bao. Vini pia amesisitiza mara kadhaa kwamba kujikana mizizi ya asili ya mtu ni kudharau msingi ambao unatufanya kuwa hai, akijivunia sana familia na urithi wake wa Kiafrika. Maisha yake ya awali yalikuwa magumu, lakini baadaye akaibuka kupitia mpira wa miguu, akikuza ndoto zake huku akitegemea msaada wa familia na jamii karibu katika maeneo yake. Kupitia mafanikio yake katika klabu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Brazil, ameendelea kuakisi thamani za kuunganisha utamaduni wa Brazil pamoja na urithi wa Kiafrika, na mara kwa mara amekuwa akitoa misaada mashuleni na taasisi mbalimbali za kule Brazil kupitia taasisi yake ya Instituto Vini Junior. Familia yake imemsaidia sana katika safari yake ya kuwa mchezaji wa kiwango cha kimataifa. Katika umri mdogo alionyesha uwezo mkubwa alipokuwa akiichezea Flamengo FC kabla ya kujiunga na Real Madrid mwaka 2018 kwa dau kubwa la dola za Kimarekani milioni 52, fedha zenye thamani ya shilingi bilioni 140 za Kitanzania. Maisha yake ya soka yanaonyesha ushawishi mkubwa wa utamaduni wa mpira wa Brazil maarufu kwa ubunifu, kasi na uwezo wa kufanya mashambulizi. Mbali na maisha yake uwanjani, Vinicius pia ameanzisha taasisi ya kusaidia vijana nchini Brazil kwa kutumia elimu pamoja na michezo, akionyesha kujitolea kwake kurudisha kwa jamii alikotoka, inaitwa Thanksgiving. Zaidi ya hayo, mafanikio yake nchini Brazil pamoja na klabu ya Real Madrid yameimarisha jina lake katika ulimwengu wa soka duniani. Hali ya familia, utamaduni na malezi ya Kibrazil pia yametengeneza msingi imara wa mafanikio yake na tabia yake kama mwanasoka mwenye bidii na maono makubwa katika taaluma yake ya mpira wa miguu. Ndugu mtazamaji wa Yuhoma Media Club, katika kuangalia sababu kuu za kwa nini bwana Vinicius Junior hakufanikiwa kushinda tuzo ya Ballon d'Or mwaka 2024 zinahusiana na ushindani mkali kutoka kwa wachezaji waliotoa mchango mkubwa zaidi katika mafanikio ya timu zao. Ingawa Vini alicheza kwa kiwango cha juu akiwa Real Madrid, wachezaji kama Rodri ambaye alishinda tuzo hiyo walionekana kuwa na ushawishi mkubwa zaidi msimu huu. Mchango wa Rodri katika klabu ya Manchester City, Rodri alisaidia timu yake kutoa mataji makubwa ikiwa ni pamoja na ushindi wa ligi kuu ya Uingereza na ligi ya mabingwa barani Ulaya. Pia alitoa mchango mkubwa kwa timu ya taifa ya Hispania kushinda kombe la Euro 2024, jambo ambalo limempa nafasi mbele ya kura za hiyo tuzo ya Ballon d'Or. Mtazamaji wa Yuhoma Media Club, kwa wengi sababu kuu za Vinicius Junior kutoshinda Ballon d'Or ni pamoja na ubaguzi wa rangi. Vinicius Junior alikumbana na ubaguzi wa rangi kadhaa katika mechi za La Liga, jambo lililovuta hisia na mjadala mkubwa kimataifa, huku akipongezwa kwa kusimamia kidete dhidi ya ubaguzi. Hali hii ilileta changamoto katika utendaji wake kwa baadhi ya michezo, ikihitaji muda na nguvu za ziada kiakili kushughulikia swala hili nje ya uwanja. Changamoto hizi zimeathiri hali yake ya ustawi na kuathiri maoni ya wachambuzi kuhusu utulivu wake wa kitaalamu na ushawishi wake kwa ujumla msimu wa mwaka 23-24. Lakini jambo jingine ambalo limemkwamisha bwana Vinicius Junior ni nidhamu ndani na nje ya uwanja. Ingawa Vinicius anajulikana kwa kipaji kikubwa cha uchezaji wa kuvutia, lakini mara kadhaa amekosolewa kwa mwenendo wake, huku baadhi ya wachambuzi waliona kuwa mienendo yake ya kihisia kama vile malalamiko kwa waamuzi na matukio ya mabishano na wapinzani yameonyesha kukosa ukomavu wa kutosha, lakini pia kutokuwa na nidhamu. Hii iliwapa wapinzani nafasi ya kumshambulia kisaikolojia na pia kuathiri mtazamo wa waamuzi pamoja na mashabiki juu yake. Lakini pia jambo jingine ni mjadala wa utendaji pamoja na siasa kwenye eneo la tuzo. Baadhi ya wachambuzi wanahisi kwamba mfumo wa kupiga kura unawapendelea wachezaji wa nafasi za ushambuliaji kama Vini, huku mara nyingi viungo kama Rodri wakipuuzwa. Hali hii iliifanya ushindi wa Rodri kuwa wa kipekee, na baadhi ya wataalamu waliona kwamba unawakilisha haki kwa viungo wa kati ambao mara nyingi hufanya kazi kubwa bila kupewa sifa za kutosha. Kwa hivyo mchanganyiko wa changamoto binafsi, ukosefu wa nidhamu, lakini pia ushindani mkali kutoka wachezaji wengine ndio sababu kubwa za kutompa tuzo hiyo mwaka huu. Majadiliano kuhusu Vinicius Junior kukosa tuzo ya Ballon d'Or mwaka 2024 yameibua maoni mbalimbali kutokana na wachezaji na wachambuzi wa soka duniani. Licha ya kuwa na msimu mzuri akiwa Real Madrid, Rodri wa Manchester City aliibuka mshindi, jambo ambalo liliibua hisia tofauti. Baadhi ya wachezaji kama Toni Kroos wameonyesha kutoridhishwa na mfumo wa tuzo hizo, wakieleza kuwa mara nyingi tuzo za mtu binafsi zinaweza kupotosha maana ya mafanikio ya tuzo kwa mchezaji. Yeye Kroos alienda mbali zaidi, akaeleza kwamba mafanikio ya kikundi yana thamani kubwa kuliko tuzo binafsi, na kukosa kwa Vinicius Junior hakutakiwi kuathiri mtazamo wake wa kitaaluma. Kwa upande mwingine, wachambuzi kama Jamie Carragher, yeye alisema Vinicius Junior alistahili tuzo hiyo kwa sababu ya mchango wake mkubwa katika mashindano makubwa kama ligi ya mabingwa. Hata hivyo, wengine kama Thierry Henry walieleza kwamba ushindi wa Rodri ulikuwa wa haki kwa sababu ya mchango wake mkubwa katika mafanikio ya Manchester City pamoja na ushindi wa Hispania katika michuano ya Euro 2024. Wachezaji wengine kama Luis Suarez walitoa maoni kwamba Vinicius Junior ni mchezaji wa kiwango cha juu, lakini mfungaji bora msimu alikosa sifa za kutosha kuwa mshindi katika tuzo za mwaka huu. David Beckham aliandika katika mtandao wa kijamii kuwa aliona kuwa ni dhahiri Vinicius Junior alistahili tuzo hiyo, akisisitiza mchango wake wa kipekee katika klabu ya Real Madrid. Gary Neville alikosoa maamuzi ya kutompa Vinicius Junior tuzo, akionyesha kuwa Alifanya mambo makubwa msimu huu licha ya changamoto ambazo alikuwa anazipitia. Ni tuzo fulani hivi ambazo tunaweza tukasema zimepata upingaji mkubwa sana kutoka kwa wadau wa soka duniani, lakini pia wachambuzi pamoja na watu mbalimbali ambao wanaona kuna namna fulani ni kama tuzo hizo zimeanza kupoteza mvuto, kwa sababu wale ambao pengine wanafaa kupata tuzo hizo sio wale ambao wamekuwa wakizipata, jambo ambalo limekuwa likileta changamoto kubwa zaidi katika namna ambavyo tuzo hizo zimekuwa zikitolewa. Niliona pia kwenye hilo swala la utoaji wa tuzo za Ballon d'Or bado zimeonekana kuwa ni tuzo ambazo zina macho ya watu wengi sana sana, ambao wengi wao wanalalamikia kwamba ni kwa nini tuzo hizi zimekuwa zikitolewa katika mfumo wa ubaguzi, hasa ubaguzi wa rangi. Na wengine wameenda mbali zaidi, wao wameamua kupigilia msumari wa mwisho kabisa, wakasema Vinicius Junior sio kwamba amekosa tuzo hiyo kwa sababu labda sio mchezaji mzuri, lakini ni kwa sababu ya asili aliyotoka, lakini pia ni kwa sababu tu yeye ni Vinicius Junior na amekuwa ni mkosoaji mkubwa sana wa masuala ya ubaguzi wa rangi pamoja na mambo mengine. Wewe pia unaweza ukasema na sisi kwenye comment section, unadhani tuzo za Ballon d'Or kwa nini zimeanza kupoteza mvuto? Lakini unadhani kwa nini pengine bwana Vinicius Junior amekosa tuzo hiyo? Sababu hizo ambazo zimeorodheshwa hapo nadhani zinatosha kumnyima hiyo tuzo ya Ballon d'Or. Hii ni Yuhoma Media Club.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.